Zaidi, sio kwenye maigizo, kwa sababu yale pale juzi yalikuwa ni maigizo tu na sio usajili ule ambao watu wa Yanga wengi tunatarajia. Yeah.
Yale ilikuwa ni maigizo, Engineer Hersi kafanya maigizo kwenye usajili.
Kafanya maigizo, ndio maana hata mashabiki wengi wa Yanga sana wamedisi kile kitu, kwa sababu hata kumchukua yule jamaa wa Simba akiwa amevaa mablandi ya Simba na nini, pia ni kosa lile kinanilio.
Kile kitu kilikukera.
Kimenikera sana kwa sababu kwa nini wale jamaa wanalipwa na Simba kile kitu na Simba, kwa nini aje atambushe kwetu kitu ambacho hakitakiwi, unaelewa?
Yaani kwa nini brand yeye itambulishwe kule?
Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa najaribu kukisema hapa sasa hivi ni kwamba viongozi kama wanafanya usajili wafanye usajili, waache haya maigizo maigizo, waache haya mambo mengine ambayo hayana ulazima kwenye mpira. Unaona, sisi tunaona viongozi wa Simba namna wanavyofanya. Ushawahi kuona Simba wanafanya maybe wanafanya tamasha lao, wanamtafuta mtu wa timu nyingine hususan ya Yanga, anakuja pale maybe jukwaani au wako live na mjezi wa Yanga pale, akawa anaongea ongea kitu ambacho hakieleweki. Haiwezekani, kwa sababu viongozi wa Yanga wengi, viongozi wa Simba wengi wanaojua mpira na wamesoma na wanaelewa ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Wanajua mipaka yao, wanajua kumheshimu main sponsor, wanajua kumheshimu mtu ambaye anadili na mpira, wanajua kuheshimu kila mmoja ambaye anafuatilia mpira. Lakini swala la kusema eti unafanya kitu kingine, anakuja mtu wa timu nyingine, ni kumdharau mdhamini wa timu yetu.
Kumdharau mdhamini wa GSM.
Amemdharau JSM, sio JSM, ni SportPesa amemdharau sana, kwa sababu SportPesa ndio bahati ya mpunga, ndio mdhamini wa jezi, na hichi ni kipindi cha jezi, unaelewa. Na ndio maana za chini chini kabisa zinasambaa kwamba hata yule jamaa ambaye alionekana pale water player yule, nasikia ameokoteshwa na beti nani huyu nani yule jamaa wa beti ambaye Jeruti yule, kamuokotesha kwa sababu yes kafanya jambo kubwa sana ambalo, alafu kibaya zaidi unajua ile tamasha watu wengi walitega sikio mwishoni kwa sababu alisema kutakuwa kuna nini na surprise. Kwa hiyo watu walikuwa wanasikilizia surprise ni nini? Watu walijua kuna kitu cha maana kikubwa kinakuja, either Fair anatambulishwa pale au yule Mugisha yule au mchezaji mkubwa. Kwa hiyo kila mtu alitega sikio lake kuangalia, je, kitu gani kitaendelea mwishoni. Mwisho wa siku anakuja kutuletea mtu wa Simba amesimama pale na jezi za Simba. Kwa hiyo maana jezi ya Simba ilikuwa imetangazika sana kiupana kwa sababu ile tukio lilikuwa linaenda live, unaelewa? Tukio lilikuwa linaenda live, watu wengi walikuwa wanafuatilia. So cha kufanya na cha kuangalia kikubwa, waangalie namna ya kuweza kubrand biashara yao, wasitegemee sana machawa. Hawa wanakuja wanaharibu hata mashabiki wa timu, kwa sababu hata mashabiki sisi hapa wa Yanga wengine tunachukia hili swala kwamba kwa nini watu wa Simba tu ndio wanaitwa kwenye matamasha makubwa kama hayo, kwa nini sisi watu wa Yanga hatuitwi? Kwa nini hatujui kuongea? Au angemwita mshabiki mmoja wa Yanga akae pale atambulishe yule, ingeshindikana? Isingeshindikana. Lakini sijajua walitumia akili gani kumuita shabiki wa Simba na kuanza kumweka pale na akaongea ongea vile alivyokuwa anaongea.
Kwa hiyo mmedharaulika mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga tumedharaulika, tumeonekana hatuna mchango, hatuna thamani.
Mashabiki wa Simba ndio yenye
Mashabiki wa Simba na sio mara ya kwanza, ni mara ya tatu au ya nne hii. Kwenye matokeo mengi muhimu mashabiki wa Simba ndio huwa wanaitwa na kuanza kuzungumza. Sisi mashabiki wa Yanga tunaachwa, tunanyanyaswa, yani sisi kazi yetu ndio kushangilia tu, lakini kwenye matokeo muhimu ya kuonekana kama haya tunakuwa hatuonekani. Yeah.
Tukio muhimu mnakuwa muonekane.
Tunakuwa hatuonekani.
Bwana, jana engineer ameonekana kwenye mazoezi na kitu ambacho kilichowavutia wengi sana ni namna mchezaji wenu Chuga alivyokuwa anatembea na vile na mpira. Wewe unasemaje kuhusu huu usajili wa Chuga?
Sasa kwenye mazoezi yale ya timu moja hata wewe unaweza kufanya vile. Kwani vile unashindwa kufanya vile? Unapanda juu ya mpira kudribble hivyo unashindwa. Vile sio kazi ngumu. Yaani uzuri wa mchezaji peleka kwenye mechi ya ushindani. Kama walivyoenda Simba kule Kagame, unaangalia yule Kalesto namna anavyochukua mpira, namna anavyowatoka watu, namna anavyokevu, kila mtu anamsifia Kalesto, Kalesto au yule fuadi wao yule Dumbia yule, mpaka wamembadilisha jina, wanasema kabisa huyu Dumbia huyu ukimtazama kwa jicho la ziada huyu ni Victor Osimhen mtupu.
Sio joto.
Ni Victor Osimhen mtupu yani. Namna anavyojua kufunga, namna anavyojua kujiposition, namna anavyopiga mashuti ya mbali. Kwa hiyo ni tuna kazi ngumu sana safari hii kuweza kubato na hawa jamaa ambao ni wapinzani wetu wa karibu Simba Sports Club.
Kwa hiyo umefurahishwa sana na Dumbia kuliko mchezaji wenu ule Tule.
Mimi Dumbia bwana amenifurahisha sana. Anacheza mpira mzuri sana. Sio tu Dumbia, wachezaji wengi sana wa Simba, hata yule Kalesto mzuri, ukiangalia hata yule mwingine Kevin Nashon. Umeona ile mechi ile? Ile mechi mpaka inaisha. Wale majamaa wa Mogadishu hawajapanda kabisa kwenye mstari wa katikati. Mpira umechezeka upande wao tu mwanzo mwisho na leo. Ile ni kwa sababu ya uzuri wa Kevin Nashon.
Umeelewa? Yule ndio kiungo halisi. Yaani ukisikia Kevin Nash na unazungumza mpira. Sasa ni ngumu sana kupata wachezaji kama wale kwenye klabu yetu sisi. Sisi tuna wachezaji ambao wa kuokoteza okoteza wa bei ya chini ambao hawana majina kabisa kwenye ulimwengu wa mpira. Kama wale akina Chuga na Wasima, sio akina nani, wachezaji wa Pamba, wachezaji wa Fountain Gate, wachezaji wa vitimu vidogo vidogo sana ambao wamewasajili msimu huu. Kwa hiyo yani naona kabisa mechi ya tarehe 12, mechi ya tarehe 12 ambayo ni ngao ya jamii. Hii mechi mpaka dakika ya 25 30 Simba atakuwa ashaongoza goli 3 mpaka 4. Kwa namna ambavyo wale mawinga wao waliokuja, kwa sababu kwanza angalia zile winga za Simba pembeni.
Kristo.
Yule Kalesto na kuna Libase. Maka Libase tulikuwa tunashangilia wamemuuza, hayupo tena hivi na kidogo tulikuwa tunapata amani, lakini
Ili mradi mkimbie mateso.
tulitaka tufurahi kwamba yes tutapumua safari, lakini tunashangaa juzi kule tunamuona anafanya mazoezi tena, tukawa tumenyong'onyea tena tukawa wadogo. Kwa hiyo bado mateso yako pale pale na hatuna pa kukimbilia. Simba wenzetu hawa wako very serious, yani wanaotaka ubingwa, na safari hii kama kweli mechi zote zitachezeka pale uwanja wa Uhuru pale, Simba atatangaza ubingwa mapema sana, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kukimbia uwanja, kwa sababu kama mechi zikichezeka pale uwanja wa Uhuru zote, Simba atatangaza ubingwa mapema sana, kwa sababu kutakuwa hakuna jumba la maajabu pale, hakuna jumba jeupe wala hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya ili kuweza kunini, hakuna namna nyingine ya kufanya ili kuweza kupata alama au kuweza kutafuta sare. Yeah.
Tafuta sare katika ule uwanja. Lakini rais wenu amethibitisha kwamba makombe mliopoteza msimu huu yote yanaenda kurudi msimu unaofuata kwa usajili anaofuata, na ametutangazia bado sajili tatu, mmoja mzawa na mwingine na wengine wawili kwa kigeni, ikiwemo Kelemugisha, anasema huyo lazima aje.
Wewe Cloud Girimugisha tayari asha kuwa na wachezaji wengine kula, hawezi kucheza kwenye klabu yetu. Hata hii ya juzi watu ambao wametengenezewa kisaikolojia, watu wengi walijua kabisa hapa kuna Cloud Girimugisha anakuja kutangazwa hapa. At the end of the day anakuja mtu wa Simba, unaelewa. Kwa hiyo yule bana yule ngumu yule hatuwezi kumpata. Kwanza ukiangalia mshahara wake, mkataba wake, kumnunua na vitu vingine vya namna hiyo ni ngumu mno mno. Yule anaenda kule alikwenda Mayele kule Al Hilal sijui inaitwaje Tripoli. Kwa hiyo bwana, sasa hivi sisi tushukuru na kidogo ambacho tumechukua nacho, lakini kupata wachezaji wenye level kama yule Cloud haiwezekani kwenye msimu huu ni ngumu sana.
Msimu huu ni ngumu sana.
Ya, ni ngumu sana kupata wachezaji wenye level kama yule. Yeah.
Kwa hiyo unaona kwamba Yanga inaenda kuteseka msimu ujao.
Yani nakwambia kabisa sasa ngoja. Haya, winga yule nani yule? Winga yule Libase yule. Atamziwia nani? Bwana Shomari.
Yao.
Ana energy ya kumziwia Libase. Yao dakika 10 tayari pancha yule. Hawezi kucheza muda mrefu bila kuwa na pancha, unaelewa. Kwa hiyo Zimbwe labda Zimbwe kidogo, lakini Zimbwe na yeye pia nani ashacheza muda mrefu sana.
Kuna Zimbwe?
Akicheza back to back yule mfululizo inakuwa ni ngumu kuweza kuhandle pressure ya hawa mawinga wa Simba. Kwa hiyo tutafute wachezaji wengine ambao watacheza kwenye hizi nafasi za pembeni watakaoweza kufiti zile hatari za mawinga wa Simba. Yeah. Kufiti yani kuweza kuwazuia, kwa sababu ukiangalia mchezaji ametoka Mamelodi Sundowns, mabingwa hao. Mamelodi huko kuna wachezaji wakubwa wengi. Simba pale kuna mpaka MVP, unaelewa. Kwa hiyo ni ngumu sana hawa jamaa.
Mna MVP pia. Yule wa Zambia
Tuna MVP lakini ukiangalia MVP amecheza ligi gani?
Zambia.
Zambia bado mpira mdogo. Ya sawa akatoka Chama, lakini bado yani mfumo wa Zambia na Mamelodi tofauti. Mamelodi kule wana ndo mabingwa ujue. Simba amesajili kwa wachezaji karibia watatu mpaka wanne. Wana uzoefu mkubwa, unaelewa.
Kwa Simba amesajili
Mafanikio yani sehemu ambazo zimechukua ubingwa ndio Simba waliposajili, tofauti na sisi ambao tumewasajili Fountain Gate, tumeenda Mashujaa, tumeenda vitimu ambavyo viko chini hapa hapa.
hapa hapa.
Alafu
Yaani kwamba nyinyi mna uhakika NBC ya kwenu.
sisi tuna uhakika kwamba hapa kuna namna tunafanya nje ya nini? Nje ya kamera kwamba tunatengeneza mazingira sisi kuwa mabingwa, lakini kwenye upichi na kucheza vizuri kwa Simba mimi nimewavulia kofia na nawakubali sana wale jamaa.
Striker umeliona Ibrahim Doumbia.
Dumbia ni Victor Osimhen mtupu. Victor Osimhen mtupu Dumbia. Ukiwa umemwona amecheza dakika chache sana, dakika 15 au dakika 12, lakini namna ambavyo hatari zake zilivyoonekana, yule jamaa akimpa muda au mechi inayofuata ya Singida wamwanzishe yule Dumbia, utaona kabisa kwamba huyu jamaa ni moto wa kuotea mbali, mpira anaojua, anajua kufunga na yani kama ushawahi kumshuhudia Victor Osimhen basi ndio yule Ibrahim Dumbia. Wala anatengeneza tu ushabiki, sio wajui mpira. Mpira anaojua na ukweli anaojua, lakini wajaribu kutengeneza namna ya kunogesha genge.
Kwamba hapa tukimsifia tutaonekana hatuna thamani, lakini ukweli mioyo yao inajua kabisa kwamba jamaa mchezaji ni mzuri na ni hatari, atawatesa sana mabeki wa katikati wa timu yetu. Yaani kwa hiyo mechi ya tarehe 12 hiyo, kwa ile speed ambayo nimeiona mechi ya juzi ile, hii mechi mpaka dakika 30 kipindi cha kwanza, na waona kabisa Simba akija kufanya kitu kikubwa sana ambacho yani hamna basi tutakuwa tushafungwa goli 3 mpaka 4 kipindi cha kwanza.
Shukrani sana.
Asante sana.